Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaadhimisha sikukuu ya kutukuka kwa msalaba. Ni sikukuu ambayo ni muhimu na ilianza hasa pale ambapo Mtakatifu Helena aliweza kupata msalaba halisi ule ambao Bwana wetu Yesu Kristo alisulubiwa juu yake mwaka 320. Toka hapo ndipo adhimisho hili lilianza na hasa kuangalia msalaba kwa namna ya pekee. Na ndio maana tunapoadhimisha sikukuu ya leo tuyaone hayo, kutukuka kwa msalaba au utukufu wa msalaba, msalaba mtukuka, yote yanaelekea msalaba huu. Na katika masomo yetu yanatukumbusha vile vile historia ya wokovu wetu. Tunawaona Waisraeli ambao wanahangaika jangwani katika somo la kwanza. Mahangaiko hayo yanaonyesha udhaifu wa binadamu kutodumu katika kile ambacho ni cha maana katika maisha yao, ambayo vile vile sisi tunajionea kudumu katika imani, kuto kusaliti imani na kuto kwenda kinyume na yule ambaye ndiye Mwokozi na ndiye mkombozi. Wakati wanatoka Misri, na pale ambapo waliambiwa na kuandaliwa kwamba tutaondoka, kila mtu ajiandae, kila mtu alikuwa na hamu ya kuondoka kutokana na mateso aliyokuwa nayo, na walijiandaa vizuri. Lakini walipofika jangwani, katika mahangaiko hayo mbalimbali, wamesahau kabisa, hata ile hamu yao imeondoka. Wanaona kwamba ni kama kazi bure, hawana matumaini tena. Kwa hiyo hilo linaonyesha udhaifu wa mwanadamu. Tunaona pamoja na nguvu aliyoona ya Mungu na ukuu wake katika maisha yao na alivyowaongoza, alivyowavusha bahari ya Shamu kwa mkono wake, lakini bado wamerudi kule kule kuabudu miungu mingine. Wamemsahau Mungu, wanataka kujitegemea. Na tunaona katika somo lile wameweza kuabudu miungu hiyo, na Mungu akataka waweze kutambua ukuu wake na watamke wao wenyewe kutoka moyoni. Nyoka wakawauma, tunaona katika somo hilo, wakatambua kwamba wametenda dhambi, wanakiri. Katika somo hili tunaona wanakiri kabisa, tumetenda dhambi, tunaomba utuombee. Musa, tunaomba utuombee, tumetenda dhambi. Kwa hiyo udhaifu wa binadamu huu, na Mungu mwenye huruma na upendo mkubwa kwetu kwa mwanadamu, hajasema hao jamaa wacheke walivyofanya. Pamoja na yote hayo, hajawakatia tamaa. Lengo lake wote wafike katika malengo yale ambayo ni uzima. Na ndio maana tunaona kwamba katika somo hili nyoka wa shaba anatengenezwa kiashiria cha yatakayotokea baadaye na kuwekwa juu, ili atakayetazama kama ameumwa na nyoka apone, aangalie apone, atazame. Maana wakati fulani unaweza ukaangalia usitazame, usione. Unaweza ukaangalia, unaweza ukapita kokote kule usione. Tunajua kwa mfano tuko hapa mjini, ukisema kwamba hata hapa hapa tu Ununio, unaweza ukasema kwamba kitu fulani umewahi kukiona, lakini kila siku unapita pale. Umewahi kukiona kitu fulani sehemu fulani? Hapana, lakini kila siku unapita pale. Ukaenda pale posta pale, ukaona ile sanamu ya askari, unaweza usiione. Kuna sanamu ya askari pale posta ikoje? Lakini unapita pale kila siku kuona. Kuona si swala la kuona tu. Waingereza wanasema kwa attention.
Kuangalia na kuweka umakini juu ya kile unachokiangalia. Unaangalia kwa makini, ndipo unaweza ukaona yaliyo ndani yake. Ukaangalia kwa umakini wako ule, utaona yote, na ndio maana unaweza ukabadilika. Sasa Mungu anapomwambia Musa, tengeneza huyu nyoka muweke juu, atakayeona pone. Si swala tu nimeona, niamini, nione kwa imani, macho ya imani yaone. Ninapoona hivi napona, ninapofanya hivi nafanya hivi napona. Hata katika maisha yetu ya kawaida unatumia dawa na sasa sijui kama nitapona. Unaweza usipone, hata kama na malaria hiyo unaweza usipone, lakini imani inafanya uweze kupona vizuri. Na kwa sababu hiyo hawa watu hawa, kwa sababu walikiri kwamba wametenda dhambi na huruma ya Mungu ikaonekana juu yao, na wakaagizwa waangalie na waone yule nyoka waweze kupona. Walifanya hivyo kwa imani na kweli walipona, na katika kupona huko hawakuangamia tena. Ni fundisho kwetu na mwongozo kwetu wa maisha. Kuona, tuna macho lakini tunaweza sione. Lakini macho haya yako ya aina mbili: macho ya imani, macho ya kibinadamu. Ni kama tunavyotazamana sisi wenyewe. Unaweza kumwangalia mtu ukamuona ukasema huyu jamaa huyu ana nia mbaya na mimi, kumbe wala hata kidogo. Au ukamuonea wivu, au ukaanza kumshambulia na kumtukana moja kwa moja kwa sababu ya macho uliyo nayo. Lakini macho ya imani, macho yangu ya imani yanaangalia nini? Ushirikina yanaona nini? Yanaona vitu gani? Yanaona ni mauzauza, yanaona nini katika maisha yangu? Yanaona njia ya kumwelekea Mungu au yanaona njia ya kuelekea kubaya na kwa kuangamia? Macho yangu nayaelekeza wapi ili niweze kupata uzima? Nayaelekeza wapi? Na ndio maana tunaangalia nia tulizo nazo, tunaangalia mawazo tuliyo nayo, tunaangalia elimu yetu, utashi wetu. Yote haya yanaungana na kile ninachokiangalia ili niweze kuona vizuri. Kama katika maisha wakati mwingine unaweza ukaonywa, wakati mwingine unaweza ukasaidiwa, ukaambiwa chochote kile, lakini hupo tayari kupokea ukweli ule, inakuwa ni vigumu kwako. Kwa hiyo kama ikiwa vigumu kwako, maana yake nia yako sio kwa ajili ya kuelewa. Hata uelezwe vizuri namna gani, ufundishwe namna gani, lakini hupo tayari kupokea yale ambayo unafundishwa kwa sababu umeamua. Kwa hiyo kuona ni kuona kwa imani, na kuona kwa imani kunatufanya tuweze kupona. Tunaelekea, tunaangalia Ekaristi Takatifu tunapoenda kupokea, napokea kwa moyo na namuona Yesu anaingia ndani mwangu kwa imani niliyo nayo. Sihitaji kuhangaika tena kwenda wapi na wapi. Namuona Yesu yuko nami. Namuona Yesu yuko nami katika maisha yangu, naona anatembea na mimi, naona Mungu hajaniacha. Ni muhimu, na ndio maana katika mazungumzo ya Nikodemo na Yesu anamwelekeza vizuri, kama Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, na mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Na katika kuinuliwa huko ni kutukuzwa, na kutukuzwa huko kwa Yesu ni kupitia katika mateso, na katika mateso hayo kuingia katika utukufu, ili atakayeamini awe na uzima wa milele. Atakayeangalia sasa kuinuliwa kwake akaamini, anayeangalia pale msalabani kwa imani yake ile anaamini hivyo, kwamba Yesu amemkomboa awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kuona tunakosisitiziwa zaidi ni kuona kwa imani. Na ndio maana tunaona msalaba. Ukiangalia msalaba unavyotafsiriwa siku ya leo au katika maisha yetu ya leo ni mateso. Nina msalaba mzito sana, maanake nina mahangaiko makubwa, ninanyanyasika, ninafanya nini? Lakini tunaona Yesu anapobeba msalaba wake, na historia ya msalaba ilikuwa ni kwamba yule ambaye ni mdhambi anyanyasike pale msalabani, asulibiwe, afe. Ilikuwa ni alama ya adhabu. Lakini Yesu anapobeba msalaba na kufa juu yake, analeta maana zaidi. Anaelezea hivi nini maana ya mateso, nini maana ya maumivu ninayoyapata. Ina maana Mungu ameniacha? Hapana, Mungu yuko pamoja nami. Mungu yupo nasi hata kwenye giza nene ambalo linatujia katika maisha yetu ya kila siku. Mungu yuko pamoja nasi, hajatuacha katika mahangaiko hayo, hatatuacha. Wapo ambao wakati mwingine katika mahangaiko, katika shida, tunaasi, tunachukua imani zingine, tunatawanyika, tunakuwa si waaminifu tena kwa yale tuliyoahidi mbele ya Mungu. Lakini kwa adhimisho hili la kutukuka kwa msalaba, tumwangalie Yesu huyu ambaye aliteseka kwa ajili yetu, na mateso yale yanatupa mateso katika maisha yetu na tunayopata katika maisha yetu. Na tutapata maana hiyo kwa kumwangalia yeye zaidi, na katika kumwangalia yeye na kusema kwamba hajatuacha, yuko pamoja nasi, anateseka pamoja nasi na anatuongoza pamoja nasi na anatembea pamoja nasi ili tuweze kushinda yote haya. Tunaona vile vile katika msalaba, msalaba ambao Yesu alikufa juu yake, maana yake sasa aliweza kubadili chuki kwenda upendo. Alibadili chuki kwenda upendo. Katika chuki, ugomvi na dhambi ambayo tunaona ni ya ulimwengu huu, Yesu alibadili kwa msalaba na kuonyesha kwamba msalaba ni alama ya upendo wa Mungu kwetu sisi. Tunaambiwa katika somo la Injili kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, upendo usio na kipimo, akamtoa mwanaye pekee afe kwa ajili yetu, ateseke kwa ajili yetu, ili tuwe na uzima wa milele. Na kwa sababu hiyo, kwa msalaba wa Yesu, chuki na vyote hivyo vimebadilishwa, na magomvi na vyote hivyo vimebadilishwa, na kuwa tunaona msalaba ni alama ya upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Msalaba tunasema kwamba ni matumaini pekee ambayo yanatokana hasa katika giza tunalopitia katika maisha yetu. Kutukuka kwa msalaba kunaleta imani kuwa upendo una nguvu kuliko chuki. Upendo una nguvu kuliko chuki. Uhai una nguvu kuliko kifo. Katika mila zetu za Kiafrika, akina mzee Kimate wanaweza kujua kwamba tunaongelea wale Kiingereza nasema living dead. Yaani kwamba mtu hafi kati ya watu kwa sababu ya maisha yake aliyonayo na alama zake anazoziweka ambazo hazifutiki katika maisha ya watu. Na ndio inayotakiwa hivyo. Sasa tunasema kwamba upendo una nguvu kuliko chuki. Tunapoishi pamoja na unavyoishi na wenzako vizuri, unavyoshirikiana nao vizuri, Unavyojiweka mbele yako, mbele yao, wewe unaweka alama ambayo ni haifutiki machoni pao. Na uhai unakuwa na nguvu kuliko kifo, hutasahaulika wakati wowote huo. Na pengine wengi watachukua jina lako, mimi naitwa fulani kutokana na maisha yangu ambayo nimeisha hapa. Na tunaona kwamba mwanga utaangaza gizani na giza linapotea. Kwa msalaba ni tumaini kubwa kwetu, ni alama ya ushindi, ni alama ambayo inatusaidia sisi kwamba tuweze kushindana na pepo wabaya, tuweze kuwashinda. Mungu katika msalaba tunapouangalia hajatuacha. Mungu yuko pamoja nasi. Mungu anaendelea kutukomboa tunapouona msalaba. Wakati mwingine tena Yesu Kristo anaendelea kuteseka pamoja nasi, lakini anatupa matumaini ya kuona uzima wa milele. Na ndio maana tunaangalia wale ambao hawana imani na msalaba. Na wakati mwingine tunashambuliwa kama Wakatoliki au nani. Kuna kipindi fulani ilitokea watu wakaona kabisa kwamba hiki ndio wanaoamini hivi, wanaanza kushambulia kile unachoamini. Msalaba huu ukiwa hivi iko 1 2 3. Msalaba huu ni wa Freemason. Msalaba huu, watu wakaanza kukimbia hata msalaba, kwa sababu anajua kama ni alama ya imani yenu. Kwa msalaba ni muhimu sana, eh? Unaonyesha kabisa kwamba Mungu hajatuacha, bali Mungu anaendelea kutukomboa, Mungu anaendelea kuwa pamoja nasi, na Yesu Kristo anateseka kwa ajili yetu na kuwa nasi pamoja katika safari yetu. Anatupa matumaini. Sasa tunapoadhimisha mwaka mtakatifu huu na kauli mbiu mahujaji wa matumaini, na sisi tunakuwa ni wamisionari wa matumaini na wamisionari wa matumaini ambao tumejaa matumaini. Na kwa mtindo huo tunapoadhimisha sherehe hii, tuweze kweli kutukuza msalaba huo, tuweze kuheshimu msalaba huo, tuweze kujua kwamba ni alama ya wokovu wetu, ni bendera ya ushindi katika nyumba ya muumini. Ndio maana kila mara kwenye nyumba hiyo kunakuwa na msalaba ukutani. Tunaimba kila mara kwa ishara ya msalaba, utuokoe, na wakati huo tunautukuza huu msalaba ambao Yesu aliufia. Na katika Ijumaa Kuu tunakumbuka hilo tukio, na hasa tunapoimba huu ndio mti wa msalaba ambao juu yake wokovu wa dunia ulitundikwa, tuabudu, tumwabudu huyu ambaye ni wokovu wa ulimwengu, na tuheshimu huu msalaba. Na katika maisha yetu wakati fulani tunashambuliwa katika imani, tunaabudu msalaba sanamu. Nadhani tusianze kuhangaika, tunafahamu vizuri mafundisho yetu. Mti wa msalaba, juu yake wokovu wa dunia ulitundikwa. Tunayemwabudu ni Yesu Kristo, sio sanamu. Na lazima vile vile tuweze kuelewa nini maana ya kuabudu, tusichukue juu juu tu, na hivi tusihangaike na maisha yetu na imani yetu, matokeo yake tukapoteza, tukawa wasaliti. Watoto wetu hawa wanapata sakramenti ya kipaimara siku ya leo, siku ya sikukuu ya kutukuka kwa msalaba. Na wanapopata sakramenti hii, najua kwamba wamejiandaa vizuri, najua kwamba wamefundishwa vizuri, najua kwamba wamehakikishwa na kuthibitishwa kwamba wanaweza kupata sakramenti hii. Na ndio maana wakati mwingine nawauliza wazazi, mmechangia vipi katika safari ya watoto hawa kupata sakramenti ya kipaimara?
Na wanaojibu ni wao wenyewe. Hata hivi nataka niwaulize mbele yenu ninyi wazazi, watoto wa kipaimara, mko 27 sio? Mko 27? Nani aliyewafundisha katika safari yenu?